Celebrate for the victory of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Our God is here.
Mungu wetu yuko hapa.
And we bless the name of the living God.
Tunabariki jina la Bwana anaishi.
We bless our King.
Tunambariki mfalme wetu.
We bless our Father.
Tunambariki baba yetu.
We lift his name on high.
Jina lake juu zaidi.
Because there is no any other name but the name of Jesus.
Hakuna jina jingine kwa jina la Yesu tu.
The Bible says the name of Jesus is a strong tower.
Biblia inasema kwa jina la Yesu ni ngome imara.
The righteous run unto it and they receive their salvation.
Wenye haki hulikimbilia nao wakawa salama.
So we believe that today we have received our salvation.
Tunaamini siku ya leo tumepokea wokovu wetu.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi popote ulipo, haijalishi jinsi ulivyo,
It doesn't matter how you are. Until there is a power of God in this place, you will not come out of this place the same way you came, because there is a visitation.
nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Hautaondoka hapa mahali hapa vile ulivyoingia. Maana kuna mtembeleo.
And when the Lord has visited us, he must leave a mark in our life.
Wakati Bwana ametutembelea, lazima aache alama maisha.
And when there is a mark of the Lord in your life, your colleagues must see the mark of the Lord.
Kuna alama ya Bwana maishani mwako, wenzako lazima waone alama ya Bwana.
They will begin to glorify the name of Jesus because of his presence.
Wataanza kuitukuza jina la Yesu sababu ya uwepo wake.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Technician, can you please give me a good sound? Can you give me a good sound, please? I don't want to struggle because I don't have strength today. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana,
Can you turn to your neighbor and tell your neighbor, welcome in the presence of God?
welcome in the presence of God.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, be here.
Be here.
Tell your neighbor, welcome so much.
Welcome so much.
Hallelujah. Hallelujah.
Welcome.
Today I felt like I will not preach,
Nilihisi kuwa leo sitahubiri,
but the situation has forced me to preach.
lakini hali imenilazimu kuhubiri.
I was very weak, but God has strengthened me.
Nilikuwa mdhaifu zaidi, lakini Bwana amenitia nguvu tena.
That is why we say
Ndio kwa maana tukasema
that when the presence of God visits us
uwepo wa Bwana unapotutembelea
and when the Lord leaves his mark in us,
na Bwana ache alama yake ndani yetu,
people must see the presence of the Lord.
watu lazima waone uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of us are blessed to be in the house of God?
Wangapi wamebarikiwa kwa nyumba ya Bwana siku ya leo?
We enjoy the favor upon our life.
Tunafurahia kibali juu ya maisha yetu.
We enjoy the presence of God.
Tunafurahia uwepo wa Bwana.
We enjoy the Spirit of God and the manifestation of his power.
Tunafurahia Roho wa Bwana na udhihirisho wa nguvu zake.
People must see the presence of God moving in our lives.
Watu wataona uwepo wa Bwana kutembea ndani ya maisha yetu.
Because when God has visited you, he must bring change in your life.
Lakini Bwana anapokutembelea lazima alete mabadiliko maishani mwako.
When people look at you, they will not see you the same person.
Watu wanapokutazama hawatakuona jinsi wewe ukiwa vile vile.
But there must be a difference in you.
Lazima kuwe na utofauti ndani yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Can you lift up your hands and your right hand and lift it up and tell the Lord, speak to me today.
Na mkono wa kulia na mwambie Bwana, nena nami siku ya leo.
Lift up your right hand and open your mouth and open your heart. Tell the Lord, I'm here before your presence.
Fungua mkono, fungua moyo, ambia Bwana nena nami.
Tell the Lord, just speak to me today, Lord.
Ambia Bwana nena nami Bwana siku ya leo.
I humble before you, Lord.
Niko mbele zako Bwana.
I call for your power, Jehovah God.
Ninaitisha nguvu zako Bwana.
I need your spirit to speak to me, Lord.
Roho wako kanene nami Bwana.
I need your presence, my Father.
Nahitaji uwepo wako Baba yangu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The presence of the Lord.
Uwepo wa Bwana.
The favor of God.
Kibali cha Bwana.
The Spirit of God.
Roho wa Bwana.
The Spirit of the Lord.
Roho wa Bwana.
The presence of God. The power of Jesus.
Bwana. Nguvu za Yesu.
I call upon you.
Ninakuita wewe.
Be on me today.
Ule dhihirisho kwangu.
Manifest on me today. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We bless your name.
Bariki jina lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to read the Bible from the book of Matthew chapter 16.
Tufungue Mathayo mlango wa 16.
I will read from verse number 17
Soma mstari wa 17
to number 20.
hadi mstari wa 20. Mathayo mlango wa 16 kuanzia 17 hadi 20.
Let me begin from verse number 16.
Tutaanzia mstari wa 16.
I go briefly. Matthew 16 verse 16.
Mathayo 16 kuanzia 16 hadi 20.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm happy to be here today.
Furahi kwa siku ya leo mahali hapa.
Last Sunday I was not together with you guys.
Jumapili iliyopita mchungaji alikuwa na nyinyi hapa.
I can say I was on leave.
Alikuwa ameenda kutuliza moyo kidogo ama mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, the whole year we are here.
Mwaka wote tuko mahali hapa.
There's no day I went for leave.
Hakuna siku alienda mapumzikoni.
But I decided to give myself a leave
Lakini akaamua kwenda kujipumzisha kidogo ili akapumzike pia yeye.
so that I can take a rest. But I want to congratulate everyone who completed the journey of 21 fasting and prayer.
Nashukuru wote waliokamilisha mfungo wa siku 21.
It was a long journey, but we thank God because we completed.
Ilikuwa ni safari ndefu. Tunashukuru Mungu kwa kumaliza.
And also after completion, I traveled together with my son and my other son here, Emmanuel
Na baada pia ya kumaliza, alisafiri na vijana wake wawili hapa.
and Anan,
Alisafiri na vijana wake wawili hapa, ambapo ni safari ya siku 3 pale katika mlima wa Bwana.
a journey of 3 days at Heaven's Gate. It was their first experience.
Ilikuwa ni mambo yao kwanza kutafakari kwa kwanza.
They began with a higher note.
Wakaanza kwa juu zaidi.
And I thank God because they completed.
Nashukuru Bwana kwa sababu walimaliza pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
I thank God because they were able to complete the journey.
Nashukuru Bwana sababu walikuwa na uwezo kumaliza hiyo safari.
You know, the journey seems to be hard when you are alone.
Safari inakuwa na uzito wakati uko peke yako.
When there is no one to give you a shoulder to lean on.
Wakati hakuna mtu kupatia bega la wewe kuegemea.
But if there is someone to hold your hands,
Lakini hapo kuna mtu kushika mkono,
the journey is very easy.
safari inakuwa na wepesi.
And I thank God for those who came.
Nashukuru Bwana kwa wale waliokuja.
Those who came when we are completed, it was a relay race.
Wacha nikwambie, ilikuwa ni mbio, ile mbio ya kupeana vijiti kwa wengine.
So when they came, we handed over the stick to them and they continued.
Walipokuja tuwapatie wengine vijiti wakiendelea na hiyo safari.
It was Pastor Alice and Mama Evelyn Abuya.
Ilikuwa ni mama yetu wawili hapa, mchungaji Alice na mama yetu Rais pale nyuma.
I thank God for them because they came and told us, let us complete the journey.
Tunashukuru Mungu sababu yao. Walikuja wakasema wacha tumalize hiyo safari.
We left them over there.
Tuliwacha pale katika lango la mbinguni.
And I thank God because they completed the journey.
Nashukuru Bwana maanake walimaliza hiyo safari.
It was all the benefit of the church.
Ilikuwa sababu tu kwa manufaa ya kanisa.
We did not go there for individuals, for our own needs, but we went to pray for the church.
Hatukwenda pale kwa mtu binafsi wala mahitaji yetu. Lakini tunaenda kuombea tu kanisa.
We carry the burden of the church because our aim is to see this church going to a higher level.
Tunabeba mzigo wa kanisa. Maana lengo letu lilikuwa na kanisa ili linaenda kwa kiwango kingine.
It's to see this church being led by the Spirit of God.
Kwa ili kanisa limeongozwa na Roho Mtakatifu.
That was our intention.
Hiyo ndio ilikuwa tu lengo letu na kusudi.
And it was our prayer point.
Na pia ilikuwa ni ombi, ufunguo tu wa maombi yetu.
So we thank God and we bless the Lord.
Tunashukuru Bwana, tunambariki pia Bwana.
And I want to thank God because he has given me power.
Nashukuru Mungu maanake amempa nguvu.
Even though the devil struck me,
Ingawaje shetani alinichapa, lakini niko hapa, niko mzima.
but I'm here alive. I was very sick.
Alikuwa mgonjwa zaidi.
On Friday, I went to work.
Siku ya Ijumaa alienda kazini.
But on Friday evening, starting from 9,
Lakini kuanzia Ijumaa usiku kuanzia saa 3 mchungaji alikuwa maombi hapa ya usiku.
I was here in the evening prayers. But after I head back to my house,
Baada ya hapo akaenda kwa makao yake, magonjwa yakaanza.
the sickness began. I felt something strange.
Akahisi kuwa kuna kitu si cha kawaida.
Nilijaribu kujivumilia, kujikaza kimwanaume, lakini ikabidi sasa usiku ni raise alarm.
I tried all I could, but it was very difficult. Now I decided to raise the alarm.
Mwendo wa saa 9 usiku
It was 9 a.m. in the morning.
ikabidi nimeambia mama, hapana,
And I told his wife, no,
naomba uniitie ndugu yangu David.
just call my brother David.
I call him my brother.
Namuita ndugu yangu.
Kwa sababu mahali penye yako popote nikimuita, yeye huacha kazi yake anakimbia haraka.
Kwa sababu whenever I call him, he just come very quickly.
Lazima akuje kujua mchungaji ananiitia nini.
He must come and see why is the servant of God calling me.
Imagine in the night.
Kumbuka, tazama tio usiku.
Tukajaribu kutafuta namba zote, mama anapiga lakini a.
The mom tried to call every number.
Akatafuta namba ya Esther, Esther ashiki simu, amelala kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baadaye mimi ndio nilimwambia usipige, na namba zote alikuwa anapiga haiendi, maana alikuwa na wasiwasi.
But I thank God at last she was afraid.
Nikamwambia mimi ni mwanaume nitavumilia nijikaze. Lakini ilipofika masaa nikaona hata mimi mwenyewe I was about to faint because I went to the toilet,
Nilienda kujisaidia kwa anatapika.
I was vomiting and I felt like I'm squeezed.
Alihisi kuwa amefinyika zaidi.
Hey, when I came from the toilet, I woke her up.
Alipotoka pale chooni akamwamsha mke wake.
I told Mom, take my phone
Ngechukua simu yangu napigia ndugu yangu Daudi.
and call David. And then immediately when she called David,
Alipompigia ndugu yetu Daudi, yeye naye akakubali.
he responded. He came immediately.
Alikuja hapo kwa hapo, akampeleka mchungaji hospitalini.
They took me to hospital. Nikaongezwa chupa tatu ya maji.
You see,
Mtu anauliza, "Pastor, kwani hata nyinyi mnagonjeka?" Hii ni mwili na damu, nyama na damu.
these are flesh with the blood.
Inakuwa dhaifu wakati mwingine,
Sometimes it becomes weak.
lakini nashukuru Mungu kwa sababu mapenzi ya shetani haikutimia.
I thank God, but because the will of the devil was not fulfilled.
Niko hai mzima wa afya,
I'm alive and healthy.
Napumua kwa uwezo wa Mungu.
I'm breathing by the grace of God.
Nami najua kuna mahali tulikanyaga shetani.
I know there's a place we step on the devil.
Sawa, baada ya siku 21
But because after 21 days, we break for one day.
tuka break siku moja, tena tukaanza siku 3 ya mfungo, ile ambayo unaitwanga ni mfungo wa kumaanisha.
We started another 3 days. That we call the
Hii 21 ya kupapasa,
21 was just touching.
lakini 3 ilikuwa ya kumaanisha.
The last 3,
Mahali unajitenga na familia yako, unaenda mahali penye unatamani, hapo ndo unasikianga hata mate ya Colgate inakuwa chakula, inakuwa tamu.
where you separate yourself from the family.
Lakini we thank God because we are able to complete.
Yes.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Now I want us to read the Bible.
Nataka tusome andiko.
Matthew chapter 16 verse 16.
Mathayo 16 kuanzia 16.
Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven." Verse 18. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Then he commanded his disciples that they should tell no one that he was Jesus the Christ.
Nitasoma. Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana hii haikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nalo lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kisha akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo.
Father, we thank you as we bless your name. Holy Spirit of God, we humble before you. Take over now. We pray that, Lord, you may take charge in every areas of our life. In this word, oh God, give us the inner revelation, my Father, that we may be able to understand what your word speaks to us, my Father. Blessed be your holy name. Holy Spirit of God, take over. Carry us, my Father, because we alone, minus your power, we cannot do it. But help us, my Father, to reach our goals because of your power. We thank you and we bless you. Holy Spirit, take over. Take over, my Father, take over, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You can take your seats.
Unaweza keti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I want to speak about the unstoppable church.
Nataka kuzungumzia kanisa lisiyoweza kuzuilika.
And who is the church?
Je, kanisa ni nini?
The church is not the building.
Kanisa si jengo, wewe ndio kanisa.
but you are the church. According to the Bible, you are the church.
Kulingana na andiko, wewe ndio kanisa.
Now, the unstoppable church, it is the church that carries the power of God.
Kanisa lisiyoweza kuzuilika ni kanisa linalobeba nguvu za Mungu.
It is the church that allows the power of God to manifest.
Ni kanisa linaloruhusu nguvu za Mungu kudhihirika.
And who is the church?
Je, kanisa ni nani?
Because the Bible says that your body is the holy temple of the Most High God,
Maana Biblia inasema mwili wako ni hekalu takatifu la Bwana,
and the Holy Spirit of God dwells in you.
na Roho wa Bwana uketi ndani yako,
That makes you a church of Christ.
inayokufanya kuwa kanisa la Kristo.
You become the church of the Lord.
Unafanyika kanisa la Bwana kwa sababu wewe ndio kanisa.
And because you are the church, you're supposed to be unstoppable.
Unafaa kuwa kanisa lisiyoweza kuzuilika.
Nothing should stop you.
Hakuna chochote cha kuzuia.
Because as the church of Christ, the Spirit of God dwells in us.
Kama kanisa la Kristo, Roho wa Bwana anaishi ndani yetu.
And when the power of God manifests in us, miracles begin to happen.
Nguvu za Bwana anapodhihirika ndani yetu, miujiza inaanza kutendeka.
And when Satan tries to hinder you, he cannot do it because you carry the power of God.
Shetani anapojaribu kuzuia, hawezi zuia, maana unabeba nguvu za Mungu.
So we are talking about the unstoppable church.
Tunazungumzia kanisa isiyoweza kuzuilika.
It is the church that has the power.
Ni kanisa lililo nguvu,
Not that just the church, but the church that is being supervised by the Spirit of God.
si ati kanisa tu, lakini kanisa laongozwa na Roho wa Bwana.
Not just the church, but it's the church that being led by the Spirit of God.
Si eti kanisa tu linaloongozwa na Roho wa Bwana, si ati ni jengo.
So not the building, but I'm speaking about you. I want to encourage you.
Nazungumzia wewe, nataka kukuhimiza.
Here, Peter was being led by the Spirit,
Hapa Petero akaongozwa na Roho wa Bwana.
because when you go back there, Jesus was asking the disciples, who am I?
Unaporejea pale nyuma, Yesu alikuwa anauliza wanafunzi, je, mimi ni nani?
Or what are people saying about me?
Watu wanasema kule nje mimi ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, some of them begin to say, some of them say that you are among the prophets, and some of them say that you are Elijah.
Wengine wakaanza kusema, watu wanasema wewe ni mmoja wapo wale manabii. Wengine wakasema wewe ni Eliya.
But he turned to them and asked, and what about you?
Akawageukia wanafunzi akauliza, je, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
You see, there was a different answer from each and everyone.
Kulikuwa na majibu tofauti kwa kutoka kila mmoja.
Because some thought that it was a prophet, and some thought that it was Elijah.
Wengine wakadhani alikuwa ni nabii. Wengine wakasema alikuwa ni Eliya.
But you see, Jesus turned to the disciples and he asked the disciples, and what about you?
Yesu akawageukia wanafunzi akauliza wanafunzi, je, na nyinyi ama wewe unasema nini kuhusu mimi?
What do you say about me? And because they was together with Jesus, Peter said that you are the Messiah.
Maana walikuwa pamoja na Kristo. Petero akasema wewe ndiyo Mesia.
And Jesus, to confirm that he's talking about the unstoppable church, he turned to Peter and he told Peter that you are not the one who answered this, but because of the Spirit that came from my Father,
Yesu kuthibitisha, anazungumzia kanisa lisiloweza kuzuilika. Akamgeukia Petero akamwambia Petero, wewe sio uliyejibu hili swali, lakini sababu ya Roho alitoka kwa Baba yangu
he helped you to discover who am I.
amekufundisha kujua mimi ni nani.
So the importance of receiving Jesus, we become the church of Christ, where the spirit of revelation dwells in us.
Umuhimu kumpokea Kristo. Tunafanyika kanisa la Kristo. Roho wa Bwana wa ufunuo anaketi ndani yetu.
So the church of Christ is supposed to have a revelation.
Kanisa la Kristo lazima liwe na ufunuo.
The church of Christ is supposed to have a vision.
Kanisa la Kristo lazima liwe na maono.
The church of Christ is supposed to have the power.
Kanisa la Kristo lazima liwe na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why Peter said, he did not say that you are Elijah or the prophet, but he hit direct to the point that you are the Messiah, the Son of the Most High God.
Ndio kwa maana Petero akasema, hakusema kwa wewe ndio Eliya ama wewe yule nabii. Yeye akaenda kwa ile ndio lengo, wewe ndio Mesia, mwana wa Mungu aliye hai.
And you see, Jesus said, Jesus answered and said to him, blessed are you.
Yesu akamjibu akasema, Yesu akamjibu Petero akasema, amebarikiwa wewe.
Blessed is the man that walks in the Spirit.
Amebarikiwa ni yule anayetembea katika Roho.
Blessed is the church that walks in the Spirit.
Mbarikiwa ni kanisa linapotembea katika Roho.
Blessed is the church that understands the Spirit.
Mbarikiwa kanisa linaelewa Roho.
Blessed is the church that operates in the Spirit, because it received the revelation.
Limebarikiwa kanisa linalotembea katika Roho, maana linapokea ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus turned to Peter and said to Peter
Yesu akamgeukia Petero akamwambia Petero, umebarikiwa wewe Petero.
that blessed are you, Peter. Hallelujah.
Haleluya.
Why only Peter?
Mbona Petero peke yake?
Because Peter was an example.
Maana Petero alikuwa ni mfano.
He acted in the Spirit.
Yeye alifanya katika roho.
And that is the road that Jesus wants us to follow.
Hiyo ndio kitu roho ama njia Yesu anataka tufuate.
Sometimes God can bring a test to us,
Wakati Bwana anatuletea mtihani sisi,
whether to know whether we know the way or we don't know the way.
ajue tunajua njia ama hapana, hatujui njia.
asked the question, who am I?
Yakauliza swali, je, mimi ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
If I ask you right now,
Kama naweza kuuliza hivi sasa, je, kwa nini uko mahali hapa?
why are you here? What will be your answer?
Je, jibu lako litakuwa ni nini?
Some of us will say, Pastor, I have a lot of problems.
Wengine wetu watasema, mimi nina shida nyingi zaidi mchungaji,
I have come so that you can pray for me.
nimekuja ili ukaweze kuniombea.
Because when you pray for me, I know that things will begin to happen.
Maanake najua utakaponiombea, najua mambo yataanza kutendeka.
When you pray for me, all my doors will open.
Utakaponiombea, milango yangu itafunguka.
When you pray for me, all my sickness will go away.
Utakaponiombea, magonjwa yangu yote yataondoka.
But let me tell you, blessed are those people that knows
Wacha nikwambie, wamebarikiwa wale watu wanaojua
that we have come here to worship our God because there is a promise of eternal life.
wamekuja kumwabudu Mungu wetu, maana kuna ahadi ya uzima wa milele.
We have come here to pray to our God that he may empower inner person.
Tumekuja kumwomba Mungu wetu akajaze mtu wa ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Not about the things of the world.
Si mambo ya ulimwengu huu.
So Peter answered that you are the Son of the Most High God.
Petero akajibu, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus said to him,
Yesu akamjibu akamwambia, akamjibu, umebarikiwa wewe Simioni mwana wa Bar-yona,
answer to him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you.
manake mwili na damu alikudhihirishia wewe hivi.
When you walk into flesh, you cannot understand the things of the Spirit.
Unapotembea katika mwili huwezi elewa mambo ya rohoni.
When you walk in the Spirit, in the flesh, you cannot become the true church of Christ.
Unapotembea katika mwili huwezi fanyika kanisa la kweli la Kristo.
And that is why the Bible says that the Lord is looking for the true worshippers.
Ndio kwa maana Biblia inasema Bwana anatafuta waabudio halisi,
They want to worship in the Spirit and in truth.
wanataka maabudu katika roho na pia na kweli.
So don't just come to church because people are going to church.
Si kuja tu kanisa pekee, maanake watu wanakuja kanisani.
Don't just worship because people are worshiping on Sunday.
Usiabudu tu sababu watu wanaabudu.
You're supposed to be a true worshiper.
Lazima uwe mwabudu halisi.
The Spirit of God is supposed to dwell in you.
Roho wa Bwana anapaswa kuwa ndani yako, unapaswa kuongozwa na nguvu
You're supposed to be led by the power that will reveal the secret of the kingdom to you.
itadhihirisha mambo ya siri ya ufalme kwako.
For you to close to God, you must be in the Spirit.
Unapokaribia Bwana lazima uwe katika roho, manake aliambiwa wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa.
Because he was told that you are blessed. You are blessed. Because flesh and blood could not reveal this to you.
Manake mwili na damu abinge kudhihirishia haya, lakini roho kutoka kwa Baba yangu.
But the Spirit from my Father. How do we receive the Spirit from our Father?
Tunapokeaje roho kutoka kwa Baba?
It is by humbling ourselves, accepting that we are the church of Christ, and we tell Jesus, come now and dwell in us.
Baada ya kujinyenyekeza tu, tunakubaliana kuwa ni sisi ni kanisa la Kristo. Tunamwambia Kristo, njoo uketi ndani yetu.
The Bible says, Jesus promised the Spirit.
Biblia inasema Yesu aliahidi mambo ya Roho Mtakatifu, akawaambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba yangu, nitawatumieni msaidizi.
And then he told the disciples that I'm going to my Father and I will send you the helper. The Spirit will come and help you.
Roho atakuja atawasaidia.
So if you don't have the Spirit of God, you don't belong to Jesus.
Kama hauna Roho wa Bwana, wewe si wa Kristo.
That is according to the scripture.
Ni kulingana na andiko.
But if you have the Spirit of God, you become the true living church.
Ukiwa na Roho wa Bwana unafanya kanisa dhabiti linaloishi, ambapo ni kanisa lililo hai, na kanisa la Kristo ni kanisa ambalo linakemea dhambi.
The church that is alive. And the church of Christ, it is the church that rebukes sins. The church of Christ, it is the church that speaks holiness.
Kanisa la Kristo ni kanisa linalozungumzia utakatifu.
The church of Christ is the church that speaks about righteousness.
Kanisa la Kristo ni kanisa linalozungumzia haki.
Hallelujah.
Haleluya!
That is the church of Christ.
Ile ndio kanisa la Kristo.
Verse 18.
Mstari wa 18.
And I also say to you
Nami nakwambia
that you are Peter, and on this rock I will build my church.
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa,
And the gates of Hades shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
How do you carry yourself?
Je, wewe unajibeba namna gani?
Are you the church of Christ?
Je, wewe ni kanisa la Kristo?
Are you demon possessed?
Je, wewe ni mtu umepagawa na mapepo na bado unakuja kanisani?
And you are still coming to church? Are you start with the Holy Spirit?
Je, unanenewa na Roho Mtakatifu?
Or the Holy Spirit has no part in your life?
Ama Roho Mtakatifu ana sehemu ndani ya maisha yako?
If we are the true church of Christ,
Kama si ni kanisa la kweli la Kristo,
when the demon looks at you, they're supposed to run.
mapepo yanapokuona yanapaswa kutoroka,
Because it is the fire of God that dwells in you.
maanake ni moto wa Bwana unakuwa juu yako.
Peter was told that on you, on this rock, I will build the church.
Petero akaambiwa, katika mwamba huu nitalijenga kanisa, hata malango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
But even the gates of Hades shall not prevail. So if you are the church of Christ, you must experience the power of Christ.
Kama wewe ni kanisa la Kristo, lazima uhisi nguvu za Kristo.
If you are the true church of Christ, the Bible says that the gates, and who are the
Kama ni kanisa kweli la Kristo, Biblia inasema kuwa malango, Je, malango ni nani?
The gate is where people used to enter.
Malango ni mahali ambapo watu wanaingia, ambapo ni malango ya kuzimu hata kushinda wewe.
The gates of hell shall not prevail over you, because you are the true church of Christ.
Maanake wewe ndio kanisa kweli la Kristo.
Because when they come, they should meet the power of Christ.
Maanake wanapokuja wanakutana na nguvu za Kristo, wanakutana na Roho Bwana ndani yako.
They should meet the Spirit of Christ in you.
Hallelujah.
Haleluya.
But I wonder,
Lakini nashangaa
people are free in sin.
watu wako huru kwa dhambi.
Let me get you out of there.
Wacha nikusongeze kidogo.
The Bible says, not all call me Lord, Lord will enter the kingdom.
Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia kwa ufalme wa mbinguni.
So you might be in church, but you are here in a flesh.
Kwa hapa kanisani, lakini uko kimwili.
The gates of hell will prevail over you.
Malango ya kuzimu yatakushinda wewe.
Hallelujah. The gates of hell will prevail over you
Haleluya. Malango ya kuzimu yatakushinda wewe,
because there is no spirit of God in you.
maanake hakuna roho wa Mungu ndani yako.
If you are a demon possessed person,
Kama umepagawa na mapepo,
how will you enter heaven?
je, utaingiaje mbinguni?
Hello? Hello? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If the gates of hell shall prevail over you,
Kama malango ya kuzimu yatakushinda wewe,
how will you be able to enter heaven?
je, utaingiaje kule mbinguni?
Do you have space in the kingdom of God?
Una nafasi kwa ufalme wa Mungu?
Peter was told,
Petro akaambiwa,
Because you have received the revelation from my Father.
manake umepata ufunuo kutoka kwa baba yangu.
It is the Spirit of my Father that gives you revelation.
Ni roho wa baba yangu alikupatia ufunuo,
Because you understand about me,
manake unaelewa kunihusu mimi, na sasa wewe ndio mwamba, na katika huu mwamba nitalijenga kanisa, hata malango ya kuzimu haitalishinda kama wewe.
and you are the rock. Now on this rock I will build my church. Even the gates of Hades shall never prevail over it. When you become a true worshiper, you become the altar of Christ.
Unapofanyika mwabudu halisi, unafanyika madhabahu ya Kristo.
When you become the true worshiper, you become the temple of the Lord.
Unapofanyika mwabudu halisi, unafanyika hekalu la Bwana.
The Spirit of God, when it dwells in you, the Lord uses you to perform miracles.
Bwana anapoishi ndani yako, Bwana anakutumia kutenda miujiza.
The Lord uses you to heal the sick.
Mungu anakutumia kuponya wagonjwa,
Because there is an altar of God in you.
maana kuna madhabahu ya Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When we receive an attack, when the devil is planning to attack us, God will bring revelation.
Tunapovamiwa, wakati shetani anapanga kutuvamia, Mungu ataleta ufunuo,
Simply because there is an altar of God in you.
sababu tu kuna madhabahu ya Mungu ndani yako.
The Bible says that when Jacob was going to visit one of the relatives,
Biblia inasema Yakobo alipoenda kutembea mmoja wa familia yake,
he went a place where the altar of God was.
alienda mahali ambapo madhabahu ya Bwana alikuwa pale,
He laid down his head over there.
akawekea kichwa chake juu ya jiwe na akapata maono.
And he received the vision that there's a ladder from that place towards to heavens.
Kulikuwa na ngazi kutoka sehemu hiyo ambapo ilikuwa inaelekea mbinguni.
And the angel of the Lord was ascending and descending
Malaika wa Bwana alikuwa akipanda na wakishuka kwa hiyo ngazi.
on the altar. And then he said that place is the gates of God.
Akasema kuwa hili ndio lango la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Same applies when there is no altar of God in you.
Pia hiyo ni pia inatuhimiza sisi. Kama hakuna madhabahu ya Mungu ndani yako,
The devil's altar is in you.
madhabahu ya shetani yako ndani yako,
So evil spirit is ascending and descending.
maroho ambayo alikuwa akipanda na kushuka,
Because you have become the gates of Hades.
maanake umefanyika lango la kuzimu, wanakushinda wewe hadi utakapogundua na ukajiambie,
They prevail over you until you discover and tell yourself that I give myself at the church of Christ.
ninajitoa kama kanisa la Kristo, ninajitoa kama dhabihu, na Roho Bwana nitumie.
I give myself as a sacrifice. May the Spirit of God use me.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kama kuna tabia fulani ndani yako
If there's any behavior inside of you
ambayo umeshindwa kuachana nayo,
that you think you cannot avoid it,
you have to know that the gate of hell has prevailed over you.
unajua unapaswa kuwa lango la kuzimu limekushinda wewe.
You don't belong to Christ.
Wewe si wa Kristo tena, wewe ni mwenda tu kanisani.
You are a church goer. Hello.
Hello.
So you have to thank me because I normally tell you the truth.
Si unishukuru maanake ninawaambieni tu ukweli.
Thank me because I tell you the truth.
Nishukuru maanake ninawaambia ukweli.
I don't hide the truth from you.
Sitaficha ukweli kwenu.
So if there is a tabia fulani ndani yako
If there's any behavior inside of you that you think you cannot avoid it,
ambayo umeshindwa kuacha na umesikia imekuwa sugu, ndio ni kama lifestyle yako.
and you feel like it has become your lifetime.
Wewe na mbingu ni mko mbali, ni kama mafuta na maji.
You and the heavens are very far.
Wewe na mbingu ni kama petroli na mafuta na moto.
They are not belong to each other.
Nyinyi mko mbali sana.
You are far apart from each other.
Wewe uko miongoni mwa wale anasema sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia mbinguni.
You are among the Bible who Bible says, not all who call me Lord, Lord will enter the kingdom of God.
Kama inasema sio wote waniitao Bwana Bwana wataingia mbinguni,
If the Bible says that not all who call me will enter my kingdom, and all of us who are here, and that the church is not the way to heaven.
basi sisi sote tuko kanisani. Kanisa sio njia ya mbinguni. Kanisa ambalo Yesu anazungumzia sio hili jengo, inazungumzia kanisa ambalo wewe.
The church that is Jesus Christ is speaking about is not this building. It is speaking about the church which is you.
Haleluya.
Hallelujah.
Inazungumzia kanisa ambalo ni nafsi yako,
It is speaking about the church that is your soul.
ndio Yesu anazungumzia.
That's the church that Jesus Christ is speaking about.
Kama ingekuwa ni hili kanisa, hata shetani anaingia.
Even though this about this building, even the devil could enter.
Haleluya.
Hallelujah.
Can you stand on your feet?
Tusimame kwa miguu zetu.
Sababu naona kuna watu wanaanza kugawa mashamba.
I can see some people are sleeping.
Jesus told Peter that on this rock I'll build my church,
Yesu akamwambia Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa,
and the gates of Hades shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu hatalishinda.
Look, the power that the church of Christ is supposed to have.
Angalia ile nguvu kanisa la Bwana la paliwe nalo.
In verse 19,
Mstari wa 19,
and I will give you the keys of the kingdom.
nitakupatia funguo ya ufalme,
I'll give you the keys of the kingdom of heaven,
patia ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
and whatever you bind here on earth will be bound in heaven.
Utakachofunga hapa duniani kitafunga kule mbinguni, utakachofungua hapa duniani kitafungula kule mbinguni.
Whatever you loose on earth will be loose in heaven. He said, because you are the church of Christ,
Kwa sababu wewe ni kanisa la Kristo, nitakupatia funguo,
I will give you the keys. I will give you the keys.
nitakupatia funguo.
What are the keys for?
Je, funguo ni ya nini?
The keys is supposed to use to open the locked box before you.
Ama kiufunguo unatumia kufungua milango iliyofungika mbele yako.
If God has given us the keys, why are we struggling?
Kama Mungu ametupatia funguo, mbona tunang'ang'ana?
Why are we suffering?
Mbona tunateseka?
It is because we have not prepared the holy altar of God
Maana tujiandaa madhabahu matakatifu ya Bwana
so that the Spirit of God may come and dwell.
ili Roho Bwana aje na keti ndani.
But here he says that because he has built his church on you, he will give you the keys.
Lakini hapa anasema maana amejenga hekalu lako kwako, atakupatia funguo.
And whatever you lose on earth has been loosed in heaven.
Utakachofungua hapa duniani pia kitafunguliwa mbinguni.
Whatever you lose in heaven, it has been loosed on earth.
Utakachofungua kule mbinguni, hapa duniani kitafunguliwa.
That means that you have the power.
Inamaanisha kuwa una nguvu.
Use the power that has been given over you to shun evil.
Tumia nguvu ambazo umepewa ukakemee maovu.
Don't entertain the devil.
Usifurahishe shetani.
Because you are the church, the devil will not allow you to have peace.
Wewe ndiye kanisa. Shetani hataruhusu upate amani, lazima atakudhuru kila wakati.
He will always torment you. What are you supposed to do?
Unapaswa kufanya nini?
The Bible tells us, cast the devil.
Biblia inatuambia mkemee shetani. Hallelujah.
Devil, and he shall flee you.
Sema mkemee shetani naye atakimbia.
Cursing the devil, it means you have the power.
Kumkemea shetani ina maana nguvu.
If you have the power, use the power wisely.
Kama una nguvu, tumia nguvu ipasavyo.
Don't give the devil a chance to prevail over you.
Usipatie shetani nafasi ile kakushinda wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Church of Christ will not allow the devil to prevail.
Kanisa la Kristo alikuruhusu shetani kupenya.
That is why I told you, I always tell you
Ndio kwa maana nina wakati wote mimi huambia
that Christianity is a battlefield.
Ukristo ni uwanja wa vita.
Every time we are in a battle, we are fighting the battle to win the battle.
Wakati wote uko vitani. Tunapigana vita kushinda vita.
He says that if the Bible says that I will give you the keys, and if the Bible says the gates of hell will not prevail,
Yeye anasema kama Biblia inasema nitakupatia funguo, kama Biblia inasema lango la kuzimu hata alishinda, inamaanisha
it means we have opposition all the time.
upinzani kila wakati.
There is an opposition every time.
Kuna upinzani kila wakati.
But God is encouraging us that because we are the church, understand the power.
Lakini Bwana anatuhimiza sababu sisi ndio kanisa. Elewa nguvu.
If you have the source, understand the power.
Kama una chanzo, wewe elewa nguvu.
Use that power to cast the devil.
Tumia hizo nguvu kumkemea shetani.
He will not prevail over you.
Yeye hata kushinda wewe.
But when he prevails over you, where do you belong?
Lakini anapokushinda wewe, je, wewe ni wa wapi?
Where do we belong?
Wewe ni wa nani?
And he says that I will give you the keys.
Na anasema nitakupatia Ya funguo.
It means that whatever you are looking for, you have the keys into your hands.
Inamaanisha kile unachotafuta wewe una ufunguo katika mikono yako.
Use the keys wisely to open every shut doors before you.
Tumia ufunguo vyema ukafungua milango iliyofungwa mbele yako.
Because God has given you the key.
Maanake Bwana amekupatia funguo.
When somebody lift up your right hand, this one is by faith.
Ile mkono wako wa kulia. Hii ni kwa imani.
He says that I've given you the keys and I will give you.
Anasema nimekupatia funguo.
And listen, listen, listen.
Sikiza, sikiza.
Not I have given you, but he says, and I will give you.
Si ati nimekupatia. Anasema nami nitakupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a different statement from I have given you.
Kuna ni utofauti hapo kuwa nimekupatia, lakini anasema katika mwamba huu nita, anamaanisha mambo ya usoni.
But he says, on this rock, I will. He's speaking about the future. And after building, after you have stood, I will give you the keys.
Na baada ya kujenga, baada ya kusimama, nitakupa, ambapo ni funguo.
After you have understood yourself, he says, I will give you the keys.
Baada ya kuchelewa, anasema nitakupatia funguo.
After the knowledge of the word, I will give you the keys.
Baada ya hekima ya neno, nitakupatia funguo.
Use the keys.
Tumia ufunguo.
Hallelujah.
Haleluya.
He does not say that I've given you, but he said that I will give you.
Yeye hajasema kuwa nimekupa, anasema kuwa nitakupatia.
It means when you stand well
Inamaanisha unaposimama mapema katika uwepo wa Bwana, unapoelewa vizuri katika uwepo wa Bwana, kuna andiko linasema
in the presence of God, when you understand very well in the presence of God, there is a scripture that says, wakati mtoto bado yuko mchanga, hawezi kupokea urithi wake.
when a child is still young, cannot be given the inheritance.
Bado urithi wake uko chini ya mwangalizi mpaka wakati atakapofika mtu mzima, wakati amekomaa, ndiye atapatia urithi wake.
The child is still under the word is taken until he grows up. When the time he has grown up, then he can be given the inheritance.
Lakini urithi huo bado uko katika mikono ya mwangalizi mpaka akomae.
But the inheritance is in the hand of the father until he grows up.
Kumaanisha ipo lakini hajapokezwa.
It means that it is there, but it cannot be given.
Kumaanisha mali iko lakini hajapewa.
The inheritance, he has not been given.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Hajakomaa, hajakuwa na uwezo wa kulinda mali, wa kuchunga mali, lakini vipo.
He has not grown up. He has no ability to handle the inheritance. It is there.
Inamaanisha vipo.
It means that it is there.
Hapa tunaambiwa kwamba baada ya kujenga kanisa, nitakupa funguo na mamlaka.
We are being told, after building the church, I will give you the key and the whatever shall bind on earth shall be bound in heaven.
Chochote utafunga duniani, mbinguni kimefungwa. Kila utafungua duniani, mbinguni kimefunguliwa.
Whatever shall be loosened shall be loosened in heaven.
Nitakupa, sio nimekupa.
I'll keep you, not I've given you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So every Christian has a power.
Kila Mkristo ana nguvu, lakini wewe elewa kitengo chako, sehemu yako.
But understand your position in the kingdom. Are you the church of Christ?
Wewe jua kanisa la Kristo.
Are you the temple?
Je, wewe ni hekalu?
Now lift up your right hand.
Inua mkono wako wa kulia.
I want you to have faith that I have the keys into my hands.
Nataka ukuwe na imani una ufunguo katika mikono yako.
And this miracle will only happen to those people who have become the church of Christ.
Huu muujiza utatendeka kwa wale wamefanyika kanisa la Kristo.
If you believe that you are the church of Christ, whatever you have been trusting God for, I want you to use that key by faith and open the heavens.
Kama unaamini wewe ni kanisa la Kristo, kile umekuwa ukimtumainia Bwana, nataka utumie ufunguo na ukafungue mbingu,
Command the heavens to be loosed because of you.
kwa sababu mbingu ifunguke sababu yako,
Command the doors of heaven to open because of you.
kwa mbinguni ifunguke sababu yako.
Kila ambacho umekuwa ukitamani Mungu akutendee,
Whatever been desiring God to do for you,
zungumza, nena mbele za Bwana sasa hivi.
speak before the Lord this time.
Nimekupa mamlaka, nena kwa jina la Yesu.
He has been giving you power and speak to Jesus.
Mwambie Bwana, ndani ya mwaka huu wa 2026 ninafungua milango juu ya maisha yangu, milango ya mafanikio, milango ya baraka, milango ya kuinuliwa, milango ya maisha mema, milango ya maisha bora.
Tell Jesus this year 2020, I open the doors of my life, the doors of success, the doors of blessing, the doors of being lifted, the doors of good life, the goodness and the goodness.
Nafungua kwa jina la Yesu, maana mimi ni kanisa lako.
Open in the name of Jesus. I'm your church.
Yafungue sasa hizo baraka, hayo mema, hiyo kuendelea, hayo maisha mazuri, yafungue sasa.
I open it now. The blessing, the good life, to continue, good life. I open it.
Natumia ufunguo huu.
I use this key.
I unlock it right now in the name of Jesus.
Ninafungua hivi sasa kwa jina la Yesu.
Nami nakuombea kwa baraka za Bwana.
I pray by the blessing of God.
Mungu akupokeze kwa baraka zake.
May you receive the blessing of God.
Mungu akufungulie milango yote, na kila ambacho umenena mbele za Bwana kianze kutimia katika maisha yako, vianze kutendeka, vianze kutimia, vianze kutimia, vianze kutimia.
May God open the doors. Whatever speaking before the Lord, may it happen in life now. May it start happening. May it manifest. May it manifest. May it manifest.
The Bible says that those who believe, the signs and wonders will follow them.
Biblia Anasema walio watakaoamini ama walioamini ishara miujiza itawaandamana nao.
May signs and wonders begin to follow you as you believe.
Ishara miujiza ikufuate unapoamini.
May signs and wonders begin to follow you because you believe.
Ishara miujiza ikufuate kwa sababu umeamini.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May every shut doors open before you.
Milango iliyofungwa ifunguke yako.
May every gate open before you.
Milango yote ifunguke yako.
Because of your understanding, may you receive the grace from above.
Sababu ya kuelewa kwako. Pokea neema kutoka mbinguni.
May you receive the favor from above.
Pokea kibali kutoka mbinguni.
May the Spirit of God locate you in everything you do.
Bwana akupate kile unachotenda.
May the power of God go before you.
Bwana tena mbele yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We are the children of God.
Watoto wa Mungu.
We use the keys to open heavens, to open our lives.
Tunatumia kufungua mbingu, kufungua maisha yetu.
And every shut doors be open now.
Kwa milango yote iliyofungwa ikafunguke, ikafunguke, ikafunguke kwa jina la Yesu.
Be open now. Be open now. In the name of Jesus. Father, we thank you
Baba, tunakushukuru na tunakubariki.
and we bless you. You can have your seats.
Unaweza keti sasa.